Adam ameumbwa, si ndio?
Afisa mipango wa Kituo cha Huduma za Sheria Zanzibar ndugu Ali Haji ameeleza hayo alipokuwa akiwasilisha mada ya katiba na umuhimu wa kutayarisha katiba katika mafunzo ya haki za binadamu kwa vikundi vya ushirika vya wanawake yaliyofanyika katika ukumbi wa Kituo cha Huduma za Sheria Zanzibar Migombani. Ndugu Ali Haji amesema katiba ni makubaliano ambayo husaidia kutoa mwongozo kwa jamii husika pamoja na kuleta faida katika jamii hiyo na kuepusha migogoro isiyo ya lazima kupitia mambo aliyokubaliana ndani ya katiba hiyo.
Katiba inasema mtu hawezi akafukuzwa bila kwanza kupewa haki ya kusikilizwa, na kuna mkutano mkuu katika nini? Katika jumuiya. Kwa katika ule mkutano utapitisha, utasikiliza rufaa.
Mratibu wa Kituo cha Huduma za Sheria Zanzibar ndugu Thabiti Abdallah akiwasilisha mada ya ubaguzi amesema wanawake wanaweza kufikia maendeleo ya kweli iwapo wataepukana na masuala ya ubaguzi katika kutekeleza mambo yao katika vikundi vyao vya ushirika.
Kwa kutokana na kigezo cha jinsia ambavyo vina athari na malengo ya kuharibu na kufuta utambuzi, furaha au kazi za wanawake bila kujali hadhi yake kindoa, kwa kuzingatia usawa wa mwanamume na mwanamke, haki za binadamu na uhuru wa binadamu katika nyanja za kisiasa, kiuchumi, kijamii, kiutamaduni, kiraia na katika nyanja yoyote.
Washiriki wa mafunzo hayo wameomba kupatiwa maelekezo juu ya kuandaa katiba, maana imebainika vikundi vingi vinaendeshwa bila ya katiba na hivyo kuchukuliwa maamuzi yasiyokuwa na msingi na tija kwa wanachama.
Sasa utakuta hiyo katiba ipo imetungwa na hivyo vielelezo ulioeleza hapo vyote vimo, lakini inakuja hapa ukisha kuchaguliwa ule uongozi, ina maana ukifika ule muda wa kuwa uache uongozi unaambiwa bado ubaki pale pale. Kwa hiyo hii mimi nahisi inatokana na wale watu wa vyama vya ushirika kuwa hawatoi ile elimu ya mara kwa mara kwa wale wanachama ili wakapata kujua zaidi.
Hivi na mwaka mmoja na nusu kwenye jeka, sijaona katiba, ila sheria tu zinasema kwa mdomo, pana hivi pana hivi, unachukua mkopo unarejesha hivi, lakini katiba sijaiona.
Mafunzo hayo ya siku mbili yameandaliwa na Kituo cha Huduma za Sheria Zanzibar, ambapo ni mara yake ya kwanza kutoa mafunzo ambayo amewashirikisha wanawake peke yao. Nikiripoti, mimi ni Hadia Kombo, ZBC.